Mtazamaji wa Mmaka TV, wakati basi ukiendelea kupitia chaneli yako hii pendwa, mimi tu nikupe big up ya nguvu na nipende kukusisitiza kulike, kusubscribe, kucomment na kushare posti zetu ili kuwa katika nafasi kubwa kabisa ya kupata habari zetu kemkem kila pale ambapo tunazitupia. Na kama ambavyo umeshuhudia katika mchezo uliomalizika hivi karibuni wa ligi kuu ya NBC kati ya Prisons na wekundu wa Msimbazi Simba, wekundu hao wamebahatika basi kuchomoka na ushindi wa bao moja, pointi tatu muhimu zikienda kwao leo baada ya kutoka kwenye mechi ngumu kwelikweli ya watani wao pale tarehe 19 ambako waliambulia kichapo cha bao moja. Leo hii Simba basi wameibuka na ushindi huo wa bao moja la mapema kabisa kutoka kwa Che Malone Fondoh na kujihakikishia pointi tatu muhimu. Baada ya mechi hiyo ambayo kiukweli ilikuwa ngumu na makocha ya timu zote mbili wamezungumza, ambapo kwa upande wa Fadlu Davids, kocha wa Simba, amesema kuwa hana wa kumlaumu kwa hasa, kwanza anashukuru Mwenyezi Mungu kutoka na ushindi huo wa bao moja kunyakua pointi hizo tatu, lakini pia amesema kwa upande wa kikosi chake kimekuwa na changamoto nyingi ikiwemo uchovu wa mechi za hapa na pale, mechi za muda mfupi muda mfupi, ratiba za ligi kuwa zinafuatana fuatana, kitu ambacho kimewagharimu uchovu wachezaji wao. Lakini hata hivyo amepongeza kikosi hicho kwa ushindi huo. Lakini kwa upande wa kocha Mbwana Matata anasema kwamba lawama nyingi anazielekeza kwa golikipa wake kutokana na kuruhusu bao lile ambalo mwenyewe ameliita ni la kizembe. Hata hivyo wamepata nafasi nyingi ambazo wameshindwa kuzitumia. Hiyo ni kwa upande wa kocha Mbwana Matata wa Tanzania Prisons. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, kama ambavyo nimekusisitiza hapo awali, endelea basi kulike, kucomment, kushare post zetu, na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kupitia channel hii, usiache basi kufanya subscribe, na ukisha subscribe unakuwa hujamaliza, hakikisha pia unagonga alama ya kengele pale juu.